Ukisujudu kinamna hii kama tumbiri, sio itakuwa hukusujudu kwa viungo saba, na inatakiwa mtu akiswali asujudu kwa viungo vingapi? Kilo mzima. Na hiyo swali hata habari hana. Nataka ufahamu kwenye kuswali kwake ameenda kusukutua shekhe ale mabaki ya nyasi amesukutua, kisha amekuja kupiga takbiratul ihram kuzungumza na Mola wake. Hebu sikilizeni, ya kuudhi cha haramu madhambi yake ni makubwa zaidi. Na kuna watu huzima mlangoni pale sigara. Sigara watu huzizima mlangoni pale shekhe. Kuna vioja katika misikiti usione hivi, huzizima pale. Bali kuna watu salala jamanini, kuna watu kukiadhimiwa fungua adhani kwa sigara nsuna. Yani ile adhana jua limekutwa, tumepangiwa sisi sunna kufungua adhana timu kikweli kweli, sio nitachangamkia ile kazi ya halali. Angalia alivyombaranganya. Yani ile kazi ni ya halali, yatakaiwe ni halali kwa kule kuvuta bangi aiweke kwenye kivuli cha ile kazi. Kwa hivyo asema kwamba kwa mimi navuta, nataka kuchangamkia tu, kwa hivyo ili nipate. Ndipo kana wale watu, kuna mmoja afanya kazi Kilindini. Siku moja mimi nilimwambia, kwa nini tena wewe mtu mzima basi ngati tu gati tu gati tu gati tu? Akasema, lakini ustadhi, sio kwamba kuwa hula nataka wala napenda. Sikia hilo jawabu kwanza ni la kihandasa hilo. Unaona? Unaona? Ati unaambia ustadhi, sio kwamba kuwa napenda, sio kwamba kuwa wapenda. We hula unaambia sio kwamba kuwa wapenda. Kaambia he, walakin. Akanambia lakini mimi bwana nikiingia shifti za usiku kule huwa sitaki nilale, nifanye kazi, kwa sababu lau nitalala ustadhi, utaona kwamba kwa mimi naweza kukosa kazi yangu, nitafutwa kazi. Angalia namna anavyotafuta kipengee ili lihalalike lile, ati tafutwa kazi. Hata ukifutwa kazi wewe, kwani kuna nini? Mwenye kuata jambo lolote li ajli llahi subhanahu wa ta'ala na nia yake ikawa ni nzuri, Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala si atakutolea tu nyingine. Lakini angalia, hutafutwa pengee, ati hufanya kazi ya halali. Kwa hivyo kwa kuwa hukesha, kwa hivyo afadhali yeye huchafuna tu usiku kucha ili apate kuzifanya kazi za wenyewe. Litakuzoea shekhe, utazoea, uzoee, uzoee, hatimaye itakuwa hatima yako wewe mpaka mwisho wako utakufa na gati utaziata. Ndio huo mwisho muovu ambao tunauzungumza. Haya, angalia katika hawa watu ambao ni watu wa mukhaddarat, watu wa hawa wa nyunga nyunga hizi. Angalia mitihani ambayo iko hivi sasa kwa watoto wa Kiislamu. Kuinukia kwao, walikuweko na uraibu kama huu? Walikuwa wanafanya uraibu kama huu? Walikuwa hawana uraibu kama huu. Lakini sasa mbona wanaumia sana ni shabi yetu ya Kiislamu? Mbona vijana wa Kiislamu wengi ndio ambao wanaumia na mpaka sasa hawajatia akili? Lakini tunaweza kusema kwamba pia nkusudio, twakusudiwa hili, na sisi wenye kukusudiwa bado tukali tumelala. Kwa hivyo hili kusudio limelengwa Waislamu na litaendelea mpaka Waislamu wote waishe, wawe hawajitambui. Na hutazami wewe wale mabarobaro wenye kutegemewa hivi sasa wako wapi? Wako wapi mabarobaro wenye kutegemewa? Ambaye hajazikwa alo hai kama maiti. Likitokea jambo lolote ambalo ni jambo la mapambano la kuhusu dini ya Mwenyezi Mungu, hakuna, wachache, kwa sababu tayari washamalizwa. Na moja kati ya kumaliza shabi ya Kiislamu, msiseme kwamba kuwa serikali huwa haina taarifa. Urongo bwana, wala msiogope tukisema hivyo, iko taarifa kamili. Hivi kweli serikali haijui watu ambao wanaleta mashena nyunga hapa? Haijui? Hapana, hatuwezi kukubaliana kabisa. Mbona imejua Al-Qaida aliposema sisi kila saa? Mbona kila Al-Qaida alipo imenjua? Na tuhuma nyingi kwa ambao hawahusiani na harakati hizi, lakini pia wakiwa katika korokoro na pia wako katika kutuhumiwa na kuandamwa kweli kweli na kushukiwa.
Hivyo hata kunambia miji tajiri ya kuleta mishehena shehena ya unga hawajulikani? Hapana, wajulikana na serikali ikitaka mara moja, lakini suala kwamba kuwa yataka haitaki kwa sababu ya faida, kwa sababu ya faida. Na ikiwa inastafidi urongo, ndipo ukaona hata mshukiwa kwa kujulikana kwa ushuhuda, haya, huyu ndiye anayeleta ufisadi kama huu, hawezi akishikwa siku moja, siku ya pili uko barabarani kutembea. Kwa nini? Kwa sababu mapato haya kwa wengi. Kwa hivyo wenye kufa ni Waislamu. Umechambaa, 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 umeingia mpaka kwenye vijiji ambavyo kitarehe yajulikana kwamba kwa hivi vijiji vimekuwa kwa misingi ya Kiislamu. Ni watu pande za kwetu hutiana mijisu tu, wala hawachii akili, hawachii akili. Mara utasikia imekuja ripoti fulani ametolewa matumbo, mara mwingine amepigwa panga, mara mwingine amesimama ameishikia kisu mamake, akanshikia kisu mamake, mama waogopa, basi akatoa pesa akampa. Ndio mambo ambayo sasa ukija kwenye vijiji vyetu vimekuwa wameongoka, wala hawajitambui. Miduka hii minyangarika michwana wote ndivyo ambao wameshika kule maduka ambao kwamba kuwa ni watu wetu hakuna, na watu wetu sasa huwasapoti wao kuliko mtu kumsapoti ambaye ni mwenzake. Kume hata ni hatari mazoea. Hatimaye ndiyo pale mara tukawatwasalia watu walikufa na masindano juu ya miili yao. Ni mazoea tu, umejizoesha ukajidunga sindano. Ukimwi hivi sasa subhanallah umeenea na kuenezwa. Moja kati ya njia ya kuenezwa ukimwi ni hizo sindano zenyewe, kwa sababu ni sindano moja upiga watu karibu watano barobaro, mmoja akipiga kisha wewe si daktari sha hujui hata ili upanapo upata wapi utaona. Ndipo pale mara ukasikia mtu amekufa, ukienda na sindano hapo ameidunga tu hakujua sha yake kazi hapo. Mwingine akiidungua dunga akidungua mwingine akipokea ukimwi. Sasa hivyo hivyo tu mpaka kufikia miaka fulani iwe hakuna shamba, hakuna barobaro, mabarobaro la khilafa wenye kupigania khilafa wako kwapi? Na tushawazika wote. Haya ni mambo ambayo lazima tadabbar. Hii ni mwisho muovu ambao waweza kuupata yoyote ambaye alijizoesha jambo akawa hawezi kuliata mpaka akafanalo. Kuna wengine walikufa kwa mazoea ya uasi. Angalia, kuna kujikila kitu ni wewe kujizoesha. Kuna mtu kujizoesha wanawake, alojizoesha mchinjo huu wa wanawake, tazama sana, hata akioa tena, hata kuoa mke mmoja, hata akiwa na wake wanne, maadamu mazoea yake yeye ni warembo warembo, shekhe, sio basi ni hivyo hivyo, ataenda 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 mpaka hatima yake itakuwa ni hiyo hiyo. Pia tunao watu kama hao, hakuna kutosheka. Angalia walojizoesha, kumeharibika pande za huko, imekuwa nchinjo sana. Mtu huona raha kwenda kustarehe na mke wa mwenzake mpaka katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Msione kuna vioja kwa Waislamu mkiona kwamba kuwa hakuna.